Ninaitwa Josephine Mzava Paulo, wakili wa kujitegemea. Nilipewa faili hili na serikali kwa ajili ya kuwatetea washtakiwa kama ilivyo utaratibu wa kupata huduma ya msaada wa kisheria pale wanapokuwa wametenda makosa makubwa. Kwa hiyo tumewatetea washtakiwa hawa kutokana na ushahidi ambao uliletwa hapa mahakamani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatubishani kwamba kuna watafiti waliuawa na gari ya serikali iliungua, ilichomwa na wananchi. Kilichotokea leo ni kutokana tu na ushahidi ambao uliletwa hapa mahakamani na ule ushahidi ambao ulionyesha kwamba hawa hawakuwa wamehusika, lakini bado tutabaki na msimamo ule wa kusema kwamba watafiti wale waliuawa na gari la serikali ilikuwa imechomwa, lakini ili mahakama ifikie uamuzi wowote ni lazima ushahidi uje mahakamani na jamii ijue hivyo. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema kwamba ni hilo tunalolijua na tunaheshimu maamuzi ya mahakama.
Kwa majina naitwa Salma Sadik Jumanne, ni wakili wa kujitegemea. Mimi ni wakili ambaye nilipewa pia ili shauri kama alivyotoka kusoma mwenzangu kwamba ni mawakili ambao tunakuwa tumepewa haya majalada ili kutoa msaada wa kisheria, na pia tumetoa msaada kama vile tulivyotakiwa, tumefanya kazi yetu, pia mahakama imefanya kazi yao, na pia ushahidi ulioletwa na jamhuri ndio umepelekea mahakama kufikia maamuzi haya leo. Kwa hiyo tunaomba maamuzi ya mahakama yalivyotolewa leo yaheshimiwe. Pia hatuna la zaidi ya kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa hatua hii kubwa tuliofikia, kwamba kuna amani sasa.